Katika kipindi cha awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Bariadi kupitia halmashauri zake mbili, yani Bariadi mji na Bariadi vijijini, tumepokea miradi mingi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi. Kwa mfano kwenye sekta ya maji tumepokea fedha na ujenzi wa miradi ya maji umekamilika au maeneo mengine ujenzi unaendelea kwenye kata ya Ihusi, kata ya Sapiwi, kata ya Sakwe, kijiji cha Ibulyu, Sengerema na maeneo mengine. Tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inawafikia wananchi hasa kina mama. Lakini mradi mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi ambapo maji kutoka Ziwa Victoria yataletwa hapa Bariadi na kwenda halmashauri zingine. Na kwa hapa Bariadi, Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba tenki la lita milioni 6 linajengwa na limefikia asilimia 98 kama sio 99 hapa mtaa wa Yoma hapa mjini. Lakini ujenzi wa tenki la lita milioni 4 umekamilika kule kata ya Nyangokolwa, lengo likiwa ni kupeleka maji yakifika hapa mjini yaende kule Nyangokolwa kwenye hilo tenki la lita milioni 4 na baadaye hayo maji kurudi mjini na mengine kwenda wilaya ya Itilima kwa kutumia gravity ili maji yaweze kushuka kwa mserereko. Lakini bomba wakati linatoa maji Ziwa Victoria kuja huku, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba angalau kwa awamu ya kwanza basi maji yapelekwe kilomita 12.5 kutoka upande wa kushoto wa barabara na upande wa kulia wa barabara ili kuweza kuwafikia wananchi, mradi ambao una thamani ya shilingi bilioni 440. Kwenye sekta ya umeme, kama ambavyo inafahamika kwamba mkoa wetu ni mpya na unategemea miundombinu kutoka mikoa ya Shinyanga na Mara. Kwa Mheshimiwa Rais ameleta kiasi cha shilingi bilioni 98 kwa ajili ya kujenga njia za kusafirishia umeme. Mkandarasi yupo site, yuko hatua za mwisho kukamilisha kusafirisha umeme kutoka Ibadakuli Shinyanga kuja Bariadi na mkoa mzima, lakini kujenga kituo cha mkoa wa Simiyu cha kupozea umeme ambacho kinajengwa hapa Bariadi, mtaa wa Imalilo, kata ya Bunamala, ndani ya halmashauri ya mji wa Bariadi. Kwenye sekta ya elimu, elimu sekondari, Mheshimiwa Rais ametujengea shule za sekondari kadhaa. Ihusi sekondari imegharimu shilingi bilioni 574, ni shule mpya, watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenye ile kata ya Ihusi, kata ambayo iko pembezoni mwa hifadhi ya pori la akiba Maswa. Amejenga shule ya sekondari mpya katika halmashauri ya mji wa Bariadi pale Mwakibuga, shule inaitwa Mwakibuga, milioni 574. Amejenga shule mpya kata ya Bariadi mtaa wa Sarunda shilingi milioni 574. Shule hizi yamejengwa madarasa, yamejengwa matundu ya vyoo, nyumba za walimu, zimejengwa maabara, yamejengwa mabweni ya kutosha. Lakini kwa upande pia wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi amejenga shule mbili, shule moja ya amali shilingi milioni 475, nyingine shule mpya kabisa ameleta shilingi milioni 475. Tunajenga shule ya sekondari katika kijiji cha Mwamoto kata ya Nkololo, na hivyo kuifanya kata ya Nkololo kuwa na shule za sekondari tatu. Fedha hizo zinaenda sambamba na ujenzi wa shule ya amali ya shilingi milioni 574 nyingine, lengo ikiwa ni kuwaandaa watoto wetu, vijana wetu baadaye wanapotoka kwenye kiwango cha elimu ya sekondari wasitoke wakiwa hawana ujuzi wowote. Kwa hiyo ni shule mahususi kwa ajili ya kuwaandaa vijana kuwa na ujuzi ambao wakimaliza masomo basi anakuwa na uwezo hata wa kujiajiri kutokana na fani mbalimbali anazokuwa amesomea kwenye shule hiyo. Lakini pia ametuletea shilingi bilioni 4.1 au bilioni 4 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Simiyu ambayo tayari ipo hatua za mwisho kukamilika. Kwa awamu ya kwanza ilishakamilika, watoto walishaingia na wameshaanza kusoma. Majengo mengi sana, jengo la utawala, bwalo kwa ajili ya chakula na kupikia, madarasa vyumba 22, choo kwa ajili ya watoto, nyumba za walimu zimejengwa za kutosha, mabweni zaidi ya 10.
My name is Doris Mganga Dionis.
I am a Form 1 student at Simiyu Girls Secondary School. I feel happy to join at this school since it is the only school for girls at Simiyu. So I would like to thank Mama Samia for building for us this school, since through the employees, all these teachers, we get quality education.
Lakini pia hakumsahau mtoto wa kiume, ameleta pia shilingi bilioni 4.1 ambazo zinajenga shule ya sekondari ya wavulana ya kanda nzima ya Ziwa, inajengwa kwenye halmashauri ya mji wa Bariadi pale kata ya Mwango, mtaa wa Mbiti, pembezoni mwa shule ya sekondari ya Ntuzu. Utaratibu au ujenzi wa mradi huo unaendelea vizuri na upo kwenye hatua za mwisho, ili ikifika Julai mwaka huu basi watoto wa kiume kutoka kwenye kanda nzima ya Ziwa waweze kuingia. Kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais pamoja na kutoa mbegu za ruzuku za pamba, mahindi na kadhalika, pia ametuletea maafisa ugani kwenye vijiji vyote na mitaa yote inayolima pamba na mazao mengine. Maafisa ugani hawa wamekuja kupitia ile program ya BBT chini ya Wizara ya Kilimo. Na mbegu za pamba ameleta matrekta ambayo yameanza kuja zaidi ya 35 na hivyo kuwalimia wakulima kwa bei ya ruzuku, kwa sababu kwa kawaida mtu akiwa na trekta binafsi, mwananchi wa kawaida akitaka kulimiwa, gharama zake ni shilingi 50,000 mpaka 60 kwa heka moja, lakini Mheshimiwa Rais alileta matrekta 35 ambayo yaliwahudumia wananchi na yataendelea kuwahudumia wananchi kwa shilingi 35,000 tu kwa heka moja, na hiyo imekuwa chachu kubwa kwa wananchi kujiengage na au kujihusisha na masuala ya kilimo kwa kiwango kikubwa sana. Lakini dawa za unyunyiziaji pamba Ecapax za kutosha zimekuja zaidi ya 100,000 kwa wilaya ya Bariadi peke yake kupitia halmashauri zake za wilaya ya Bariadi na Bariadi mjini, na hivyo kuondoa kabisa manunguniko na malalamiko ya wakulima kuhusu kukosekana kwa dawa. Safari hii hakuna malalamiko kwa sababu Mheshimiwa Rais ametibu kiu ya wakulima kwenye sekta ya pamba. Lakini hakuishia hapo. Mabomba ya kunyunyizia dawa pindi wadudu wanapoingia kwenye mazao hasa pamba, ametuletea halmashauri ya mji wa Bariadi, tumepokea zaidi ya mabomba 3,500, na halmashauri ya wilaya ya Bariadi tumepokea zaidi ya mabomba 4,500. Lakini kuna ndege nyuki 6 drones kwa ajili ya kunyunyizia, kila drone yenye uwezo wa kubeba lita 20 yenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa kila drone, na hiyo imesaidia sana kuweza kuangamiza wadudu waharibifu ambao wanashambulia pamba na mazao mengine. Lakini kwenye sekta hiyo ya kilimo, Mheshimiwa Rais kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi ameona tuachane na utaratibu wa kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo amekuja na utaratibu mahususi ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka hii mitano inayoishia, kwamba sasa tuwe na mabwawa ya kilimo cha umwagiliaji. Na kwa hapa Bariadi ameanza na ujenzi wa bwawa la kumwagilia lenye thamani ya shilingi bilioni 11, ambapo kutajengwa mitaro kwa ajili ya kusafirisha maji kwenda kwenye mashamba ya wakulima, lakini pia ujenzi wa bwawa lenyewe ambalo litakuwa linahifadhi maji bila kujali msimu wa mvua wananchi walime, msimu wa vuli wananchi walime, ili kuto kutegemea kilimo cha msimu mmoja na hivyo kuwafanya wananchi walime msimu mzima. Lakini kwenye sekta ya afya Mheshimiwa Rais ameleta fedha, tumejenga wodi kwa ajili ya wanaume, wodi kwa ajili ya wanawake, wodi kwa ajili ya watoto kwa upande wa halmashauri, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Lakini halmashauri ya mji ametuletea bilioni 1 na milioni 800. Awamu ya kwanza alileta shilingi milioni 500, alileta shilingi milioni 900. Tumejenga majengo matatu ikiwemo jengo la kusubiria wagonjwa, sehemu maeneo kwa ajili ya kuhudumia wananchi, maabara pamoja na theater. Ilikamilika mwaka wa jana, na msimu huu ametuletea shilingi milioni 900. Tunakarabati majengo yote ya hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi ikiwa ni mwendelezo wa mpango wake wa kuboresha na kukarabati majengo yote ya hospitali kongwe za halmashauri za miji, na sisi Bariadi tumenufaika na tayari ukarabati wa majengo hayo au majengo hayo yamefikia hatua za mwishoni na mengine tayari yameanza kutumika kwa sababu yameshakamilika. Kwa upande wa vifaa tiba, tumepokea vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya afya vikaribu vyote.
Lakini hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa jengo la mama na mtoto la ghorofa ambapo tayari kina mama wameanza kulitumia kwa ajili ya kujifungua likiwa limekamilika na vifaa vyote vya kisasa. Tumepokea madaktari, wauguzi na manesi wa kutosha. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na wananchi wana hamu kubwa ya kutaka kumuona kutokana na jitihada kubwa ambazo amezifanya.